Ulishawahi kukaa ama kuwaza ni kipi kitakukuta baada ya kuweza kumfanyia tukio la aibu rais wa nchi yako? Leo mezani Msasa tunakuletea story kuhusiana na viongozi ambao wameweza kushambuliwa hadharani wakiwa katika shughuli zao za kila siku, na kunao tukio ambalo limezua taharuki nyingi sana baada ya rais wa Ufaransa Mheshimiwa Emmanuel Macron kuweza kupigwa kofi na moja ya wananchi ambao anawaongoza. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amepigwa kofi usoni wakati akiwa kwenye ziara rasmi nchini humo kusini mashariki mwa Ufaransa. Video moja ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Bwana Macron ambaye alikuwa akisogelea kuelekea kwenye kizuizi ama ukingo mfupi katika ziara yake kwenda huko nje ya jiji la Valence. Kunaye mwanaume mmoja ambaye alithubutu na kuweza kumpiga kofi Bwana Macron usoni kabla ya maafisa wa usalama kuweza kuingilia kwa haraka tukio hilo, na kisha rais huyo aliweza kukimbizwa na kupelekwa eneo ambalo lipo salama. Wanaume wawili wameweza kukamatwa kufuatia tukio hilo kulingana na vyombo vya habari vya Ufaransa vilivyoripoti. Wanasiasa wamekashifu sana tukio hilo. Kiongozi wa mrengo wa kushoto Jean-Luc Melenchon aliandika hivi katika Twitter yake: mshikamano na rais, mara tu baada ya kiongozi huyo kushambuliwa kwa kofi mbele ya hadhara. Rais Macron kwa sasa anafanya ziara nchini Ufaransa akiwa na mpango wa kutembelea sekta kadhaa kama vile vitengo vya elimu. Ziara yake katika eneo hilo ilipangwa kuendelea Jumanne, maafisa walisema, na safari ya taasisi ya kiufundi kwa vijana walio na umri wa miaka 25 mpaka 30. Ziara ya rais huyo inakuja ikiwa ni hatua kubwa juu ya baa na migahawa ya Ufaransa ambayo itaweza kufunguliwa tena kwa wateja baada ya kuweza kufungwa kwa miezi 7 kutokana na janga la COVID-19. Ijulikane ya kwamba hiki sio kisa cha kwanza kwa viongozi kuweza kushambuliwa. Hata hapo awali wapo viongozi wengine waliowahi kushambuliwa kwenye maeneo mbalimbali. Miongoni mwa visa ambavyo viliweza kusambaa sana ni kile kisa cha mwezi March ambapo rais pia wa Argentina aliweza kujikuta matatani mbele ya hadhara. Mwingine aliyewahi kushambuliwa pia ni rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy mwaka 2011. Ikumbuka kwamba rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy aliwahi kujipata mashakani kwenye tukio kama la Macron wakati alipokuwa akiwasalimia wananchi, kisha ghafla mwanaume mmoja aliyekuwa kwenye umati huo alimshika koti na kujaribu kumpiga kofi. Rais mwingine ambaye aliwahi kujikuta matatani ni Rais Alberto Fernandez mwaka 2021. Katika tukio hilo mwezi Machi, waandamanaji kadhaa walishambulia basi dogo lililokuwa limembeba rais huyo wa Argentina Alberto Fernandez katika mkoa wa Patagonia nchini humo. Rais mwingine ambaye aliweza kushambuliwa ni George Bush mwaka 2008. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari Disemba 14 mwaka 2008 katika ikulu ya waziri mkuu huko Baghdad, Iraq, mwandishi wa habari wa Iraq Muntadhar Al-Zaid alimshambulia rais wa Marekani wa wakati huo George Bush kwa kumrushia viatu vyake. Hizo ni stori tu baadhi ambazo ziliweza kuwakuta viongozi ambao pia waliweza kupata mashambulio mbele ya hadhara kama tu ambavyo imetokea kwa rais huyu wa Ufaransa Emmanuel Macron. Sasa cha muhimu kwako mfuatiliaji ama mtazamaji wa chaneli yetu ya Msasa Media, unapaswa kusubscribe channel yetu ili uweze kupata habari nyingine kemkem ambazo huwa tunaziweka kwenye channel yetu kwa wakati sahihi na muda sahihi. Msasa kisasa zaidi.